Hapa mahali ni pazuri sana, panaitwa Uchumi Zone. Karibu. Uamuzi wa serikali kuhamishia makazi yake mkoani Dodoma umeanza kuzaa matunda kwa baadhi ya mitaa ya mji huo ambayo sasa imeanza kujengeka kisasa, huku fursa za kibiashara nazo zikishika hatamu. Azizi Kindamba ametembelea baadhi ya mitaa ya mji huo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Ni majira ya mchana katika mtaa huu wa Kishoka uliopo kata ya Chang'ombe manispaa ya Dodoma, moja kati ya mitaa ambayo kwa sasa inatajwa kuwa na wafanyabiashara wengi sambamba na kujengeka kwa haraka, na safari yangu ya kuutembelea mtaa huu inaanzia hapa. Hii ni moja kati ya nyumba chache za udongo zilizopo katika kata hii. Wenyeji wa mtaa huu wanasema Chang'ombe ya sasa ina tofauti kubwa na ile ya miaka ya nyuma, kwani hata majengo ya nyumba za udongo yameanza kupungua.
Maeneo ya Chang'ombe humu siku za nyuma ilikuwa ni pori sana. Mabadiliko walivunjaga tambarare, watu wa tambarare wengi walihamia Chang'ombe. Walipohamia Chang'ombe ilikuja changamoto tu kidogo, isiwe labda kubwa, zikawa nyumba tu za udongo za kawaida. Miaka inapozidi kuja ikafikia kipindi wakapimiwa, lakini walipimiwa kwa nyumba ambazo ziko mchanganyiko hivyo hivyo.
Kefa Kipana ni mwenyeji wa eneo hili tangu mwaka 1976. Anasema tangu serikali ilipotangaza kuhamia makazi yake mkoani Dodoma, kasi ya ukuaji wa mji huo imeongezeka, lakini hata bei za kodi za nyumba na viwanja nayo imepanda maradufu.
Siku za nyuma viwanja kuanzia 300,000 hadi 250,000 vilikuwepo. Kwa mida hii ninavyoongelea Chang'ombe juu ambapo walipata viwanja vya kuhamia kule. Kwa sababu kiwanja kinauzwa hadi milioni 10. Na sasa hivi vya milioni 10 na kwa havipatikani, viko juu zaidi. Wanapokuja mabadiliko yanaendelea. Kama mfano Chang'ombe hii, hata huduma maduka ilikuwa machache, lakini kwa sasa hivi ukiangalia maduka kidogo kumependeza. Hata tukupandisha hapo juu kidogo, kuna soko ambalo limejengwa hapa katikati, wamebanana watatoka.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wanasema wenyeji wengi wenye uwezo wa chini kimaisha wameanza kuyakimbia makazi yao na kuhamia maeneo ya mbali na mji huo. Lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Juma Ikaba anawataka wananchi wake wasiogope changamoto hiyo, badala yake wajipange kutumia vizuri fursa ya mikopo inayotolewa na benki.
Una nyumba yako ambayo iko ambayo inaonekana ni ya zamani au nyumba chakavu. Lakini kuna kitu kimoja sasa hivi Chang'ombe hii tumekuwa tuna hati miliki, yani. Tumekuwa tunamiliki kwa hati. Sasa hata ukienda benki unaweza ukachukua mkopo ukaboresha nyumba yako yani. Kwa hivyo vitu viko wazi kabisa, wananchi wasiogope, waende benki wakachukua mikopo waweze kujenga nyumba zao katika hali ya kisasa.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo akaelezea namna wanavyojipanga na changamoto ya ongezeko la watu.
Sisi tuna furaha moja, ikifikia hata miaka baadaye watakuja kuiona Chang'ombe ya zamani ni ipi na Chang'ombe mpya ni ipi. Ukienda kwenye sehemu ya pili hapo Chang'ombe mpya utakuta ambaye kuna miundombinu ya kisasa zaidi kuliko huu. Japokuwa baada ya miezi fulani kuna kampuni ambayo ya Kichina inaanza kupitisha barabara, kuweka mitaa safi na watu nyumba wameshataarifiwa kwamba kuanzia mwezi ujao waanze kuhama yani. Hivyo ukija mwakani utaikuta si hali hii tena.
Haya ndiyo maandalizi ya ujenzi wa Dodoma mpya, mkoa ambao mwishoni mwa juma hili wananchi wake watashuhudia burudani kupitia msimu wa Fiesta 2016.
Mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Nikwambie kitu, ni marufuku kukata tamaa hata iwe vipi. Nampisha Jacob Mbuya ili aweze kukutembeza wewe viwanjani na aweze kukamilisha habari usiku wa leo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.